Kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Yona sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Twende pale msomaji.
Kitabu cha Yona sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo,
Nitasoma kwa msaada.
ndiyo.
Ndipo Yona akamwomba Bwana.
Ndipo Yona akamwomba Bwana.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
Ndiyo, katika tumbo la samaki. Yona alitumwa na Mungu aende Ninawi akawaambie watu wa Ninawi juu ya habari ya maovu, juu ya habari ya dhambi na mambo mabaya wanayoyafanya. Sema amen.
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 Lakini Yona akajifanya kumjua Mungu sana. Alipoambiwa habari ya kwenda Ninawi, yeye akaanzisha safari nyingine. Maana yake alimkaidi Mungu, alimkatalia Mungu kule alikomtuma. Mungu akamwambia nenda Ninawi. Yona akapanda merikebu akaelekea mji mmoja unaoitwa Tarshishi. Ukisoma kuanzia sura ile ya kwanza utaelewa. Yona akaanzisha safari nyingine. Alipopanda kwenye ile merikebu, merikebu ikaanza kwenda, merikebu ikatembea, merikebu ikasafiri. Ilipofika katikati, mawimbi makubwa yakatokea, tufani nzito ikatokea, chombo kikaanza kupigwa, ile meli ikapigwa, ile meli ikasababisha mateso kwenye maisha yako, ya kujua sababu yaliyosababisha magonjwa kwenye maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Sema amina kubwa tena. Hii inatufundisha ukiwa mtu wa Mungu lazima ujue chanzo cha tatizo, lazima ujue sababu ya tatizo lako.
Amen.
Na ndio maana wengine ninawaambia mbaya wako ni fulani na fulani na hao ndio chanzo.
Fulani.
Sikuanza mimi. Watu kwenye merikebu wakasema na tupige kura, itakayemwangukia huyo ndio anahusika.
Amen.
Na wale watu hawakukosea. Biblia inasema wakapiga kura, walipopiga kura, kura ikamdondokea Yona.
Yes. Yes.
Wakamfuata, wakamwambia Yona, nataka utuambie wewe ni nani?
Yes.
Ni mtu wa kabila gani? Unatoka wapi?
Yes.
Na Mungu wako ni nani?
Yes.
Na utatuambia kwa nini haya yametupata.
Yeah. Yeah.
My God. Leo adui yako na yeye lazima aseme, kama ni ukoo wako kwa nini akuroge?
Yes.
Kama ni ndugu yako kwa nini akuroge?
Yes.
Kama ni wa familia yako kwa nini akutese? Kama ni wa nyumba moja kwa nini akuharibie?
Yes.
Kama wamekuharibia na sisi tutawaharibia katika jina la Yesu.
Yes.
Lazima ijulikane ni nani amesababisha na kwa nini amesababisha na nini kifanyike.
Amen. Amen. Amen.
Shida, haya yote yamewapata kwa sababu yangu, na kama mimi ndio sababu, mnitupe kwenye maji niende.
Amen.
Leo wabaya wako sisi hatutawatupa kwenye maji, tutawaelekeza kivulini, wapate moto kabisa, waondoke kabisa, wapotee kabisa, wasiwepo kabisa, wasionekane kwenye maisha yako, wasionekane kwenye maisha yako, wasionekane tena.
Yes. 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 Yes.
Ukicheka na mtu aliyesababisha tufani kwenye maisha yako utakufa.
Amen. Yes.
Ukicheka na mtu anayekufanya wewe unalia, alafu yeye ana furaha na wewe unaendelea kumpakapaka mafuta, atakuua haraka.
Yes.
Uwe na hasira kama nilionayo mimi mama yako.
Yes. Yes. Yes.
Sina huruma na wachawi katika jina la Yesu.
Yes.
Sina huruma na watu wanaoharibu maisha yako.
Yes.
Sina huruma na walioleta magonjwa kwako.
Yes.
Sina huruma na wanaotaka ufe haraka.
Yes.
Sina huruma na waliovunja ndoa yako.
Yes.
Sina huruma na walioharibu watoto wako.
Yes.
Shout! Huruma ikizidi ni ujinga,
Yes.
na ukiwa mjinga hautafanikiwa.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Acha huruma za ajabu ajabu.
Yes.
Oh, unajua huyu ni shangazi. Wewe ndio unajua kuwa ni shangazi, lakini yeye anakuhesabu wewe ni chakula cha wachawi.
Yes. Amen.
Wewe unamhesabu shangazi mwenzako anakuhesabu wewe ni mboga.
Yes.
Wewe unamhesabu shangazi mwenzako anakuhesabu wewe ni kiti.
Yes.
Wewe unamhesabu shangazi mwenzako anakuhesabu wewe ni pikipiki yake.
Yes.
Hivi unaelewa wewe?
Naelewa baba.
Wakati wewe unasema huyu ni mama mkwe, mwenzako anakuhesabu wewe ni farasi wake.
Yeah.
Usiku anakaa mgongoni anakusafiria.
Yes.
Hamfanani fikra, hamfanani mawazo.
Yes.
Anayekufanyia hivyo na wewe malizana naye hapa hapa, biashara iishe katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Biblia inasema wale watu wakamkamata Yona, walipoona wanajitahidi kwenda naye, lakini ndiyo kwanza tufani inaongezeka. Wanajitahidi kwenda, lakini ndiyo kwanza upepo unaongezeka.
Yes.
Kuna watu hata ukiwang'ang'ania uende nao hawataenda na wewe, maana hao wapo kinyume na maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Hautaweza kwenda nao, usilazimishe kwenda nao, using'ang'anie kwenda nao, achana nao.
Yes. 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 Yes.
Kuna watu usilazimishe kwenda nao.
Amen.
Ukiona mtu anakuwekea kauzibe kwenye mambo yako ya kiroho, elewa huyo hana safari moja na wewe, huyo ana safari yake.
Yes.
Usilazimishe kwenda naye.
Yes.
Wewe anzisha safari yako, nenda na Mungu wako na utafanikiwa huko.
Yes. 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 Amen.
Wale watu wakakosea, wakang'ang'ana, wanapiga makasia.
Yes. Yes.
Biblia inasema wakakazana, wakapiga makasia, wakapiga makasia, wakapiga makasia, lakini merikebu haikuwa inatembea.
Yes. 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 Yes.
Upepo ukaongezeka, tufani ikaongezeka, upepo ukaongezeka, merikebu ikataka kupasuka, wakaanza kutupa na mzigo, lakini bado haijasaidia.
Yes. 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 Yes.
Hata uuze vitu vyako vyote, huyo unayemng'ang'ania hata kusaidia, huyo unayemng'ang'ania hata kusaidia, achana naye, fuata ya kwako.
Yes. Yeah. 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 Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Wale watu wakamng'ang'ania Yona, wakasema oh, huyu ni mtu wa Mungu, tukimuua tutapata.
Yes.
Sikiliza, mimi ninawanyongelea mbali wachawi na sipati dhambi mahali popote pale, na uhakika wa kwenda mbinguni ninao.
Yeah.
Sema amina kama unaelewa.
Hey.
Wewe unayepiga hesabu kwamba mimi ninaposema wachawi wafe napata dhambi, hiyo dhambi itakuwa juu yako na watoto wako.
Yes. Yes.
Mimi kwangu haipo, mimi kwangu hiyo imefutwa, mimi kwangu hiyo imefutwa.
Yes. Yes. Yes.
Kimwili ikaniambia vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho.
Yes. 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 Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna vita, na kwenye vita lazima watu wafe, na ndio maana wachawi kufa ni haramu yao.
Yes. Yes. Yes.
Nitapambana nao kwenye ulimwengu wa roho, nitawakamata kwenye ulimwengu wa roho, nitatoa uhai wao kwenye ulimwengu wa roho, na matokeo kwenye ulimwengu wa mwili lazima yaonekane.
Yes. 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 Yes.
Lazima uelewe, vita ya kiroho sio ya kimwili.
Yes. Amen.
Yeye anakuroga wewe sio kwa kukutazama, anakuroga wakati wa giza, wewe huoni.
Amen. Amen.
Kwa macho ya nyama anakuja anacheka, lakini kwenye macho ya kiroho ameshakuwekea mtego, ameshakuandalia na sufuria.
Amen. Amen. Yes. Yes. Yes.
Wewe ni chakula kwao.
Yes.
Hiyo sufuria leo itawageukia wao.
Yeah, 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 yeah.
Ninaona kuna roho zinageuka leo, kuna watu wanatoka.
Yeah, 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 yeah.
Hata kama uliandaliwa kuchinjwa, hautachinjwa wewe katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama walisema leo utachinjwa, mimi nakwambia hautachinjwa, hautachinjwa.
Yes. Yes.
Hiyo merikebu leo inamtema Yona kwenye maji.
Yes. Yes. Yes.
Wewe watakutapika katika jina la Yesu, watakutapika katika jina la Yesu, watakutapika katika jina la Yesu, watakutapika katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Sema amina kama unaelewa.
Yes.
Utatapikwa,
Amen.
hautakaa.
Yes.
Wale watu wakaona Yona umetushinda, wakamchukua Yona wakamtupa kwenye maji.
Yes. Yes.
Wakati wamemtupa, saa ile ile bahari ikatulia, saa ile ile merikebu ikatulia.
Amen. Amen.
Biblia inasema Mungu akaandaa samaki mkubwa akameza Yona.
Yes.
Yona akaingia ndani ya tumbo la samaki.
Woohoo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kila jambo ambalo Mungu aliwahi kulifanya na shetani analifanya katika ufalme wake.
Yes.
Kuna watu hawajanielewa. Mungu aliruhusu samaki ameze Yona ili Yona afike hatua ajue kuwa Mungu yupo
Yes.
na Mungu hakimbiwi na nguvu ya Mungu haikwepeki.
Yes. Amen.
Popote ulipo inakufuata.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Na leo kuna wachawi kwenye familia yako, nitawatumia nguvu ya Mungu iwafuate huko huko walipo, hata kama wapo kijijini, nguvu ya Mungu iwafuate huko huko,
Yes. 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 Yes.
popote walipo, nguvu ya Mungu iwafuate.
Amen. Yes.
Inawezekana hapo ulipo uko kwenye tumbo la samaki, hapo ulipo upo kwenye tumbo la samaki.
Yes. Yes.
Kila unachosema hakuna anayekusikiliza, kila unachokiongea hakuna anayekuelewa, kila unalolifanya hakuna linaloenda, kila unavyoomba hakuna anayesikia maombi yako, kila unavyojitahidi hakuna kinachofanikiwa.
Yes. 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 Yes.
Umemezwa, upo kwenye tumbo la samaki, umemezwa, upo kwenye tumbo la samaki, hakuna unafanya kikafanikiwa.
Yes. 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 Yes.
Leo nitakuombea mwanangu, upate sauti huko huko,
Yes. Yes. Asante Yesu. Asante Bwana.
huko huko ndani ya tumbo la samaki, sauti ya Mungu ipite na samaki aliyekumeza akutapike.
Yes. Amen. Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Inawezekana samaki aliyekumeza ni magonjwa, huwezi kutoka hapo, unaugua wewe, ukitoka wewe mtoto, akitoka mtoto mke, akitoka mke mama, wao ni mfululizo wa magonjwa.
Yes. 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 Yes.
Huyo ni samaki amekumeza.
Yes.
Leo ninasema atakutapika na yeye, na yeye atakutapika, na yeye atakutapika, na yeye atakutapika.
Yeah, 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 yeah. Yes.
Mezwa kwenye maisha yako ni lazima kitapikwe.
Yes. Amen.
Soma pale.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake
katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu,
katika tumbo la samaki, akasema, ninakulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu.
naye akaniitikia.
Amen.
Naye Mungu akaitika.
Katika tumbo la kuzimu naliomba,
Katika tumbo la kuzimu naliomba, na wewe Mungu ukasikia sauti yangu.
nawe ukasikia sauti yangu.
Yes.
Maana ulinitupa vilindini,
Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari,
ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka,
gharika ya maji ikanizunguka.
Amen.
Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu.
Ndio, nami nikasema,
Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako,
nimetupwa mbali na macho ya Mungu,
lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu.
lakini nitatazama tena.
Yes.
Hata kama umetupwa mbali na madhabahu ya Mungu, leo madhabahu itakutazama tena. Hata kama umetupwa mbali kwa sababu ya magonjwa, leo neema ya Mungu itakutazama tena.
Yes. Yes.
Hata kama umetengwa na watoto wako, leo Mungu atakukumbuka tena.
Yes. Yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Kuna tumbo limemeza maisha yako.
Yes.
Kuna tumbo limemeza maisha yako.
Yes.
Hilo tumbo leo iwe ni kutapikwa, iwe ni kulipasua, kwa namna yoyote ile, lakini ninachojua leo lazima utoke ndani ya hilo tumbo.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Ninachojua leo lazima utoke. Lazima utoke kwenye hilo tumbo, utatoka.
Yes. Amen.
Haijalishi umekaa miaka mingapi, utatoka.
Yes.
Yona alikaa takriban siku 3 ndani ya tumbo la samaki.
Yes. Yes.
Ni siku ngapi umekaa kwenye hilo tumbo? Wengine mmekaa mpaka miaka 10. Upo ndani ya tumbo la samaki, wala huoni raha kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Kuna watu kicheko mnakisikia kwa watu.
Amen.
Kuna watu furaha mnaisikia kwa watu.
Amen.
Kuna watu amani ya moyo unaisikia kwa watu.
Amen.
Unauliza, hivi hiyo amani inakuwa kuwaje?
Amen.
Hiyo furaha inakuwa kuwaje? Lakini leo utaiona furaha yako.
Amen.
Leo kuna tabasamu utaliona.
Yes.
Leo kuna tabasamu utaliona.
Yes.
Kuna tabasamu
Yes.
Aliyeloga maisha yako kazi anayo.
Yes.
Imetosha sasa. Walikutupa huko wakajua hakuna wa kukuokoa.
Amen.
Hata waliomtupa Yona wakajua habari ya Yona, watakukuta umeinuliwa, watakukuta una viwango, watakukuta viwango, watakukuta viwango, watakukuta viwango, hawatakukuta hapo tena.
Yeah. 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 Yes.
Wamekufukia, wamekuzika, wamekufunika.
Yes. Yes.
Mungu alichoniambia, vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho.
Amen. Yes.
Mwambie jirani yako, hii ni fursa.
Hii ni fursa.
Inawezekana hujawahi kukutana na fursa, lakini hii leo ni fursa. Sema amina kubwa tena. Sema amina ya imani tena. Farao aliwang'ang'ania wana wa Israeli kwa muda mrefu sana. Mungu akamtuma Musa kwa Farao, akamwambia nenda ukamwambie Farao awaachie watu wangu.
Waende zao wakaniabudu, wakanitolea sadaka, wakanijengee madhabahu huko.
Yes. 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 Amen.
Farao akakataa. Mungu akatembeza bakora, akachapa akachapa. Mwisho wa saa Farao mwenyewe akatangaza fursa kwa kina Musa.
Yes. Yes.
Na leo kuna kichapo kitatembea.
Amen.
Walioshika maisha yako lazima watangaze fursa, lazima watangaze fursa, lazima kuna fursa utazipokea, kuna fursa utaipokea, kuna nafasi utaipokea, kuna nafasi utaipokea.
Yes. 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 Yes.
Sema amina kubwa tena. Farao akatangaza fursa, akamwambia Musa, tuambie sasa ni wakina nani unataka kuondoka nao? Come on. Musa akasema hii nafasi ndiyo niliyokuwa naitaka, hili neno ndio nilikuwa nalitaka.
Yes. Yes.
Tutaondoka sisi na watoto wetu na ndugu zetu na mifugo yetu, kila kilichokuwa chetu tutaondoka nacho, iwe itakavyokuwa kwako, tutatoka na kila moja.
Yes. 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 Yeah.
Hakuna atakayebaki kwenye mateso, hakuna atakayebaki huko tena, tutatoka nao wote.
Yes. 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 Amen.
Sema ya! Hakuna kitakachobaki nyuma, hakuna utakachokiacha nyuma.
Amen. Yes.
Ukipona wewe na familia yako ipone, ukipona wewe na watoto wako wapone, ukipona wewe na biashara yako ipone, ukipona wewe na ndoa yako ipone.
Yes. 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 Yes.
Sema amina kubwa tena ya.